Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sodoma na Gomora ilitokea miaka mingi hata kabla Musa hajatokea, na wote tunaelewa hayo maandiko. Na baadaye ilipofika wakati Mungu kupitia nabii wake Musa ndipo alipoweka ule mstari na jinsi ambavyo ilivyokwenda. Kwa hiyo matukio haya ambayo yanaletwa na hivi vitabu vya vipya na TV zinakuja haziwezi kupambana na kitabu chenye umri wa zaidi ya miaka 3500. Sasa tukijua kwamba sisi na sisi tumejiingiza kwenye vitabu hivi, kwa hiyo sisi tusimame kwenye ule msimamo wa kitabu kabla hatujaharibiwa utu wetu. Na ninashukuru Mungu hapo alipozungumzia jinsi ambavyo tulivyokwenda mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunaelewa maandiko ya Mungu. Watumishi wote wa serikali, watawala wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Wao ni kwa ajili ya mema tu ambao wanafanya. Na Mungu akitaka kusema jambo lolote huwa kwa taifa huwa anapitia kwa mtawala. Ndio mnaelewa habari za Nebukadreza alizungukwa na waganga, wachawi, wenye hekima na nini. Mungu alisema naye juu ya dunia, na waganga wote na wachawi walishindwa ile hoja, wakamung'unya mung'unya wakitaka vinginevyo, lakini Daniel alisimama akaweza kuitafsiri ndoto na akatoa mwelekeo. Sasa leo hii ndoto hii ya mama yetu aliyoiota kuweza kuyasimamia maadili, sisi sasa tuifanyie kazi, tuipe tafsiri. Wataongea watu wengi huko na huko, lakini tuipe nini? Tafsiri. Kwa sababu hata sasa hivi Mungu akisema na mimi, Watanzania fanyeni hivi, nina platform gani? Lakini mama Mungu amempa neema ya kuongoza watu zaidi ya milioni 60. Na bahati nzuri amezungumza na dunia yote imejua. Sasa ni juu yetu sisi sasa kuwa mapropela kuweza kuisogeza hiyo ndoto jinsi ilivyo. Kwa lini ilikuwa naomba ile michango tuitoe kiuwazi, alafu tuweze kuangalia nini cha kufanya. Mzee amezungumzia katiba yetu, dini haina nini? Haina serikali, haina dini. Sisi ndio tuna dini. Sasa vitabu vyetu vimeingiliwa, tutafute njia njema. Alafu kuna hoja ingine ambayo imetuliwa, tupunguze jazba, kwa maana kuna wengine waliingia huko lakini wanatafuta njia ya kutoka, na ni sisi tutakawasaidia kutoka katika maeneo haya. Sasa nilikuwa naomba kwamba tukifika kwenye michango ujimwage kwa kuliunganisha taifa. Kuliunganisha taifa ni kwa kitu kimoja. Lingine, kwa sababu sisi wote ni watumishi wa Mungu, ndio mahalifu ambao tunaotegemewa na Mungu, basi tusiache kushika amri 10. Sisi wenyewe tuwe kielelezo. Asante.
Fullshangwe TV, habari zaidi.